Na mtazamaji wa Global TV Online, leo tumekuja Mwabwepande kuja kumtembelea mzee anayeitwa Mohamed Salum ambaye ana umri wa miaka 56. Yeye alipata changamoto na ajali akiwa kibaruani, alidondokewa na ukuta wakati akiwa anatoa matofali kwenye nyumba ambayo ilikuwa kuu inataka kubomolewa. Yeye ni mmoja kati ya mafundi ambao walikuwa akitoa matofali kwenye huo ukuta, na kwa bahati mbaya ukuta ukamdondokea na kupata matatizo ya ulemavu na kushindwa kutembea kabisa. Pole sana.
Asante, nishapona.
Unaweza ukatuhadithia ilikuwaje hiyo siku ambayo umedondokewa na ukuta? Una kumbukumbu yoyote?
Kumbukumbu nayo. Kwa jina kwanza naitwa Mohamed Salum Mwagu. Kumbukumbu nayo mimi niliumia mwaka 2020, tarehe 25 mwezi wa 3. Mimi nilikuwa natoa tofali, lakini bahati mbaya ukuta umenidondokea ukanivunja mguu. Mguu wa kulia umenivunja mara tatu na mguu wa kushoto nimeumia nyonga. Nilivyotoka hapo nilikuwa na hela kidogo ambayo nilikuwa na akiba yangu, nikaenda hospitali Moi, nikatibiwa mguu wa kulia, lakini mguu wa kulia baada ya kutibiwa, baada ya kumaliza, lakini mguu ule ule bado sijamaliza tiba, goti bado halijakunja. Kwa na mguu wa kushoto sijafanyiwa huduma kabisa, kwa sababu madaktari waliniambia kwamba inatakiwa ufanyiwe matibabu. Kwa hiyo mimi kutokana na uwezo wa kipesa mimi nikawa sina, kwa hiyo nikawa nimerudi.
Sawa, umesema ulidondokewa na ukuta. Ukuta huo ulikudondokeaje? Kwamba yani ulidondoka tu wenyewe au kuna kitu ulikuwa ukifanya kiujenzi ndio ukuta ukadondoka?
Nilipanda juu nikatoatoa matofali kadhaa hivi kama matano sita, nikashuka chini nikawa napangua pangua, bahati mbaya nipo chini pale ukuta ndio ukawa unakuja unashuka ukanidondokea. Ndio
Ulikuwa ukitoa matofali kwenye nyumba ambayo ni unajenga mpya au ni ya zamani?
ni nyumba ya zamani sana, kwa sababu ilikuwa inatolewa matofali kibaki kiwanja. Kwa hiyo bahati mbaya ndio ukuta ukanidondokea ukanivunja miguu wa kulia na wa kushoto. Nikafika hospitali ndo nikatibiwa, lakini huduma iliishia njiani kutokana na uwezo wa kipesa sina. Mpaka sasa hivi hapa nilipo na mwaka mmoja na nusu naelekea wa pili, inatakiwa nikafanyiwe huduma lakini pesa sina. Ila nawaomba tu Watanzania wanisaidie, wanaonisikiliza, kwamba mimi sina huduma aina yoyote hapa nilipo. Changamoto nyingi tu ninazozipata. Natakiwa niende hospitali nikatibiwa, lakini pesa sina. Kwamba mguu wa kushoto natakiwa nikafanyiwe operation na mguu wa kulia natakiwa nikaangaliwe goti halijakunja. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili kuhusu chakula. Chakula inanigia shida sana hapa. Nilikuwa namtegemea mke wangu, alikuwa anafanya vikazi vya kufua si kwa watu, tulikuwa tunapata hela ya kula 2000 3000, na yeye mke wangu anaumwa macho sasa hivi haoni mbali. Kwa hiyo sasa hivi kuhusu mambo ya chakula tunaweza tukakaa kwa wiki moja tunaweza kula kwa siku 5 kwa mlo mmoja mmoja. Kwa hiyo njaa kwetu sisi imekuwa imefika nyumbani kwetu kabisa humu ndani, yaani njaa tunasumbuliwa sana.
Mbali na mke wako, huna familia kwamba watoto, ndugu ambao wanakusupport?
Mimi hapa sina sapoti aina yoyote. Wazazi wangu wamefariki, baba mama, watoto wangu wamefariki ambao ni wakubwa tu wa kuwategemea. Kwa hiyo hapa nilipo nipo peke yangu, ni mimi, ndugu yangu ni mke wangu na yeye ndugu yake ni mimi hapa.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Ifakara huko Pogolo.
Hauna baba wadogo, wajomba, shangazi huko Ifakara?
Mzazi wangu walivyotoka huko katika matembezi yao katika kutafuta maisha, sisi walipotuzaa hajatupeleka huko, wala wajomba zangu wala baba zangu siwajui kabisa. Nilikuwa namjua yeye tu babangu mzazi, na alivyofariki basi ndo yeye tu. Kwa hiyo hapo sina watoto, sina shangazi wala sina ndugu aina yote.
Hata upande wa umamani?
Upande kwa mama vile vile, yani sina kabisa upande kwa mama. Upande kwa mama yani walitoka huko wote walitoka huko huko Mahenge wakaoana huko, sisi wametuzaa huku Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya kutuzaa huku hawajatupeleka huko nyumbani kwao walikotoka. Kwa hiyo walikaa hapa mpaka wamepata walipofariki.
Hii nyumba unaoishi ni ya nani? Umepanga?
Hii nyumba nilipanga, lakini kwa bahati nzuri baada nilivyoumia mimi, huyu mwenye nyumba ameniambia wewe kaa bure mpaka utapopona, hali yako itapokuwa mzuri kabisa, utanilipa kodi kwa kuanzia mwanzo, sio kwamba pale mwanzo ulipokuwa Umeumia. Kwa hivyo kwa sababu umeumia wewe kaa bure. Na hii nyumba nilikuwa nalipa kodi shilingi 30,000. Sasa fikiria mpaka sasa hivi unakaribia mwaka wa pili, binadamu huyu kanisamehe kwamba niendelee kuishi tu kukaa.
Sawa, umesema kwamba alikuwa anakusaidia wakati unaumwa ni mke wako. Na mke wako kwa sasa hivi umesema ni mgonjwa. Sasa nani mwingine anakusaidia tofauti na mke wako?
Mara nyingi hapa wanaonisaidia pengine ni jirani tu, unaweza ukamwomba unga akakusaidia ukapika, lakini sio kwa kila siku kwa sababu wao wana familia. Kwa hiyo sisi tunavumiliaga, wakati mwingine tunaweza tukalalia uji, tukashinda na uji tu tukalala tu, si kwamba sio kila siku kwamba watu wanatusaidia. Ni mara nyingi huwa tunakaa hapa nje, mtu akituona anatugea shilingi 2,000, 1,000 tunapata kula. Kwa hiyo sisi ndo hali yetu ndo hiyo hapo.
Sawa, mbali na kusema kwamba unasaidiwa na majirani, humu ndani kuna dawa yoyote unatumia baada ya kutoka hospitali sasa umekatisha matibabu, ambapo labda natumai lazima kuna muda utakuwa unasikia maumivu kwenye miguu. Kuna dawa yoyote unatumia?
Hapa mimi nilikuwa natumia dawa ambayo inanituliza maumivu, lakini mpaka sasa hivi kutokana na hali yangu hapa nilipo unavyoniona na maumivu, yani naumia sana na maumivu, lakini pesa sina ya kuchukua dawa japo ya shilingi 2,000 sina, yani na maumivu. Kwa hiyo mimi navumilia tu na mke wangu hapa, basi ndio hivyo. Hali yangu ndo hali yangu hiyo, imekuwa nzito sana.
Za kwako.
Nzuri,
Pole kwa kuuguza.
asante.
Unaweza ukajitambulisha?
Mi kwa jina naitwa Laleti James. Mimi ndio nayemuuguza mume wangu huyu, na mimi ndio naumwa macho na matatizo ya macho, sioni mbali, sioni mbali, naona karibu. Hasa katika hapo nilikuwa nahangaika natafuta riziki ya kula, sasa hivi nimekaa sifanyi kazi yoyote kwa sababu naumwa macho. Nilikuwa tunaomba Watanzania kama wanaotusikia watusaidie. Si hatuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu ndio atakayewalipa. Nilikuwa nimeenda na mimi kufanya kibarua cha kusomba maji. Sasa ndio baadaye hapo ndio nikamwambia hivi, huo ukuta angalia unakuja. Nimemaliza tu kuongea hivi ukuta ukambomokea. Hivyo mbomokea nikaanza nikaita watu, tukaanza kumpeleka Mwananyamala. Mwananyamala ikashindikana, tukampeleka Muhimbili. Muhimbili wakampa kitanda ndio wakamfanyia operation. Kutoka hapo ikawa changamoto hela, nikatoka hapo mimi nikaenda kutafuta hela, ndio nikaanza kumtoa mimi. Nimehangaika mimi ndio nimemtoa huko Muhimbili, niko peke yangu pana nalala huko huko naumwa na mbu, mpaka ndio nikamtoa nikamrudisha nyumbani. Nimeenda kumlilia baba mmoja ndio akanisaidia hizo hela, ndio nikaenda kumtoa huyu.
Kwa yeyote labda ambaye atatamani kuwasaidia, anaweza akawapataje? Kupitia simu, na labda atakayetamani kuja moja kwa moja huku mnakoishi anafikaje?
Mabwepande hapa anakuja njia ya kwenda Bagamoyo, anafika pale nani Bunjuei, wanamuelekeza anaelekea huko Mabwepande. Akishafika anatupata tunakaa nyuma ya msikiti. Nyuma ya msikiti hapo ndio tunakaa.
Na namba zenu za simu?
Taje, mwambie mwenyewe ataje.
Namba zetu za simu ni 0672 25 66 78. Namba nyingine ni 0713 98 16 03.
Kama mtu atabahatika kuwatumia chochote anakutana na majina gani?
Namba inayoanzia 0672 25 66 78 atakuta jina limeandikwa Mariam Salum Liambo, na namba hiyo inayoanzia 0713 98
Monica Shemdoe.
16 03 atakuta namba imeandikwa Monica Shemdoa.
Monica
Irudie tena hii namba ya pili.
Rudi.
Namba ya pili ni 0713 98 16 03. Jina litatoka Monica Shemdoa.
Sawa, mtazamaji wa Global TV Online, haya ndo maisha ambayo na changamoto ambazo anakutana nazo mzee huyu. Hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote, ni mtu wa kulala tu kutokana na ajali ambayo aliipata wakati akiwa kibaruani akitafuta maisha na kulala mwaka mmoja na nusu. Na yule pale ndo mke wake ambaye naye alikuwa akimuuguza mume wake Lakini na yeye kwa sasa hivi ni mgonjwa, anashindwa kwenda kwenye kazi kwa sababu anaumwa macho, haoni vizuri. Kwa yoyote ambaye ataguswa kuwasaidia, unaweza ukawasaidia kupitia namba ambazo zitapita hapo chini kwa ajili ya kuweza kuendelea na maisha na kuendelea na matibabu. Kikubwa hasa mzee anahitaji matibabu ya kuweza kutibiwa ili aweze kupona na kuendelea na kibarua chake. Endelea kuangalia Global TV Online. Mimi naitwa Zaliam Adam, nyuma ya kamera ninaye Amos.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.